Vilio na simanzi vimetawala mazishi ya mwanafunzi Theresia John mwenye umri wa miaka 18 aliyopoteza maisha kwa kupigwa risasi akiwa kwao wakati wa vurugu zilizotokea baina ya askari polisi na wananchi wa Lulembela waliokuwa wakishinikiza polisi iwakabidhi wanaume wawili waliodhaniwa kuwa wezi wa watoto ili wawaue. Mazishi hayo yamefanyika jana Septemba 13 mwaka 2024 na kuhudhuriwa na mamia ya wananchi pamoja na viongozi wa wilaya na mkoa. Akitoa salamu za pole, mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigella amesema serikali haitatulia hadi pale wahusika na vurugu hizo watakapokamatwa na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Theresia John mwenye umri wa miaka 18 alifikwa na umauti Septemba 11 baada ya kupigwa risasi akiwa nyumbani kwao karibu na kituo cha polisi Lulembela wakati wa vurugu baina ya wananchi na polisi zilizowalazimu askari kutumia silaha za moto. Shigella amesema ana uhakika watu walioongoza vurugu hizo ni wakazi wa eneo la Lulembela na wanafahamika, hivyo kuwataka wananchi kuwafichua kwa kuwa ni watu hatari katika jamii. Diwani wa kata ya Lulembela Deusi Liankando akitoa salamu za pole amesema tukio hilo ni baya la kutisha lililopelekea kifo cha mtu asiye na hatia. Amesema kutokana na vurugu zilizotokea kituo kimehama na askari wamerudi makao makuu na kuiomba serikali kurudisha kituo kwa ajili ya ulinzi na kuomba kituo kinachojengwa kikamilike kwa wakati ili kilichopo kiweze kutolewa kwenye makazi ya watu. Septemba 11 mwaka 2024 zilitokea vurugu baina ya polisi na wananchi waliovamia kituo cha polisi Lulembela wakishinikiza wapewe watu wanaodhaniwa kuwa wezi wa watoto ili wawaue. Katika vurugu hizo watu wawili waliuawa akiwemo Theresia John, mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Lulembela, pamoja na mwanaume mmoja ambaye hajatambulika.